Ndiyo Msela Makini hapa, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa, au sio? Na hii hapa ni story makini na Msela Makini. Nakuletea zile mada ambazo zinaoishiaga tu mitandaoni afu hatujui wananchi wanakuwa wanazizungumziaje. Mimi nakupeleka paka street, wananchi wenyewe wanaizungumziaje topic ambayo inakuwa imetrend kwenye mitandao. Na leo niko na topic moja tu ambayo inahusu Harmonize. Kama una range afu ni msanii wa East Africa, hataki kabisa kuongea na yeye. Naipeleka street hii kitu amechukuliaje wananchi wa kawaida ama mashabiki wa mshikaji ama mashabiki wanaopenda burudani. Mimi ni Perfect K Msela Makini na hii hapa Lokoma TV unaiangalia kwenye macho yako. Kama bado hujasubscribe, mfanye subscribe hapo. Mimi naingia kitaa kama kawa, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa, twenzetu.
Yaani huo usemi wake hauko sawa kabisa, kwa sababu hata yeye wakati anaanza hakuwa na Range Rover.
Kwa nini?
Alafu kingine, mtu huwezi kuanza tu labda uibe au upate hela za magendo za haraka haraka ununue Range, lakini watu wengine wanaanza kidogo kidogo, wakiwa na hela kidogo wanaanza na kununua gari. Hata baskeli unaanza nayo, pikipiki ndio unanunua gari. Kwa hiyo sio sawa anavyoongea hivyo, kwa sababu si yeye kashapata Range, si ndio manake? Akati anaanza Harmonize sisi tunamuona alikuwa na Range mwanzo alivyoanza. Sasa kwa hiyo sio sawa anavyosema, angalia na vitu vya kuongea.
Sio kwamba alikuwa anajaribu kuwatia moyo wale ambao hawana hizo range, labda
Huwezi kumtia moyo mtu kwa kejeli aina hiyo. So vizuri hivyo wewe kakaangu, hata kama ni kitu kidogo, mtu anaanzia chini ndo anapanda, na yeye alianza hivyo hivyo, sio kwamba eti alianza tu kununua Range from nowhere pa Range hii hapa, sio kweli.
Hayupo sawa hapo sasa. Hapo inaonekana sasa hiyo ni roho mbaya alionayo, hawezi kusaidia mtu
sio kwamba anajaribu kuwaboost wale wasanii ambao wapo chini nao waje juu, wajaribu kutafuta hela kweli.
hapo. Sio kuwatia moyo, lakini bali anawavunja moyo. Ingekuwa kuwatia moyo, angekuwa anawaambia bana, hapa tutakiwa ufanye hivi na hivi upate range, lakini akisema yeye hataki mazoea na msanii ambaye hana range, ni kuwa kuwavunja moyo.
Kwa upande wangu mimi iko sawa tu.
Iko sawa kivipi?
Hapa ni nanili wanaume tujitume.
Wao wamewatia moyo wanaume mjitume.
Kweli tujitume.
Tujitume, au sio? Basi ana
Sasa mdada kama hivi kweli atake range afu mimi sina. Unafikiri afu ndo namtaka. Lazima nijitume ili nimpe anachokitaka.
Sio sahihi, kwa sababu huwezi kufananisha hata vidole vimewekwa hivi vimetofautiana.
kwa nini?
Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu yeye ana renji hawezi kuongea na watu wengine wasiokuwa na renji, sio kweli. Kila kitu kinaanza chini alafu kinapanda juu. Alichosema sio sahihi,
Kwa hiyo anabidi abadilishe kabisa.
inabidi abadilishe usemi wake, kwa sababu unaweza ukawa na renji alafu Mungu akakushusha hapo hapo ukaja chini ukawa na baskeli. Kwa hiyo anachokiongea kama ni ushamba tu fulani.
Sio kwamba alikuwa anajaribu kuwaboost wasanii ambao wapo chini wajitahidi na wafikie hadhi ya juu.
Hapana, kuna unaweza ukajitahidi, lakini kama Mungu hajataka kila siku utakuwa wa chini tu. Kweli kujituma kupo, lakini huwezi kusema kwamba eti yule fulani hana range, kwa hiyo huwezi kuongea naye kwa sababu sio kweli. Alichofanya kakosea.
Ni shabiki yake lakini kazingua.
Wewe ni shabiki yake lakini kazingua. Kivipi?
Ndio hivyo anaongea vitu ambavyo yani havileti maana.
Na ampe ushauri Harmonize sasa hivi. Afanyaje? Aachane na hizo mambo au afanye kitu gani?
Atafute tu rafiki mzuri, rafiki ambaye sio snitch basi, lakini kusema eti mpaka rafiki awe na range ndo awe naye, kazingua.
Iko sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu uweza haulingani, kwa kuwa wewe ushakuwa mkubwa, upasi kusema kwamba wewe ni msanii hauna range usiongee na mimi. Kwa hiyo ni kwamba unawatenga wali ya chini yani. Huwezi ukasema kwamba unawapa moyo wapande wakasirike, huwezi ukawapa moyo kihivyo.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Janet.
Mambo mzima eh?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Jessica.
Jessica Janet. Jessica na Janet, nataka maoni yenu. Harmonize ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram amesema kama wewe ni msanii wa East Africa afu huna range usiongee na yeye. Wewe kwako wewe ama wewe kwako wewe. Hiyo nyinyi mnaona iko sawa au haiko sawa?
Haipo sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu in every human being, so kila mtu alibarikiwa kuwa na range. Wengine wana magari mengine tofauti.
Kwa sababu hiyo ni kama yani anatudharau sisi ambao ni low life, yani watu ambao hatuna ile quantity ambayo anayo yeye. Kwa mfano si msanii mkubwa, ana majumba, ana magari, na kuna ambao sisi sasa ambao tunaishi mitaani kama hivi yani. Anabidi associate na sisi kwa sababu sisi ndo washabiki zake. Kwa akitudharau sisi, asipoongea na sisi, yani inakuwa it make sense kwa sababu hiyo range yake itamsaidia nini?
Na sio kuongea na raia wa kawaida.
Kuongea na wasanii wenzie. Yaani kama wewe sio msanii mwenzie, basi usimuongeleshe kwa sababu utakuwa haujafikia labda kile kigezo ambacho anahitaji yeye. Mpaka ukiwa na range ndio umuongeleshe kwa wasanii. Wewe unaona iko sawa, iko sawa.
Sasa range, mtu kama Diamondplatnumz anashindwa kupata range?
Ndio anaruhusiwa sasa, mtu kama hivyo ndio anaruhusiwa kuongea naye.
Si Diamond na harmonize wana bifu. Haya, Alikiba anashindwa kupata range? Si anaweza? Asa yani asidharau kwa sababu hata hao wasanii wengine kuna muda mwingine yeye akishindwa kufanya jambo fulani anaweza akawasupport kwa namna nyingine ama yoyote ile, yani akiwa na tabu, kwa sababu kuna kushuka, kuna kupanda katika maisha. Mimi ninachoshauri harmonize awe peaceful na watu wote, yani asiwe na ile dharau. Magari yanapita, watu wanazaliwa wanakufa, atakufa atayaacha.
Da, noma sana, umetisha kula tano. Tunamaliza mchongo wetu. Swali ni moko tulikuwa ambao ndo mada ya leo kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika na akasema kwamba kama ni msanii wa East Africa ama Bongo Flava afu hujafikia zile hadhi za kumiliki range, kama unavyojua range ameshatoa range nyingi sana, ametoa Harmonize ashakuwa na range kama mbili, zote akampa Kajala, Kajala 1, Kajala 2, zote zilikuwa ni range, au sio? Hasa kama wewe hujawahi fikia hadhi ya kumiliki range, basi hataki story na wewe. Mimi naitwa The Perfect K Msela Makini, na hii hapa ni Lokoma TV, na hii ni story makini, na mimi Msela Makini, ilivyopangwa na ilivyokuwa. Tukutane next time, bye bye.